Tunapozungumza habari ya kuacha Mungu achukue nafasi kwenye maisha yako, inamaanisha jambo lolote lile ambalo tunaoliendea, tunaliwaza, kulifikiri au kulifanya, Mungu anapochukua nafasi inamaanisha akili ya mwanadamu haina maelezo juu ya hilo jambo. Yale ambayo Mungu anayoyafanya hata akili ya mwanadamu inakosa cha kueleza, maana akili ya mwanadamu iko ndani ya mipaka, iko limited. Tunapozungumza habari ya Mungu kuchukua nafasi kwenye maisha ya mtu, tunamaanisha hekima ya mwanadamu haina nguvu juu ya huyo mtu. Ni hekima ya Mungu ndiyo inaweza kuleta majibu ya maswali ya huyo mtu au watu walioko mbele yetu. Tukisema Mungu amechukua nafasi kwenye maisha yangu au juu ya jambo fulani, namaanisha kuna taratibu fulani za kibinadamu lazima zife, ndiyo Mungu atakuwa amechukua nafasi. Mungu hawezi akaenda sawasawa na taratibu za kibinadamu, hawezi akaenda sawasawa na hekima za kibinadamu. Kuna namna moja lazima taratibu na hekima za kibinadamu na akili ya mwanadamu ife kwanza, ili ya Mungu ambayo iko juu ya vyote iweze kuchukua nafasi. Tumemwona huyu ambaye alikuwa kipofu tokea kuzaliwa kwake kwenye Yohana sura ya 9 kuanzia mstari wa 16 mpaka 28. Yesu baada ya kumponya na kuondoka, Mafarisayo, wazee wa baraza, wakapata habari. Walimshawishi sana huyo kijana, kwa maana Wayahudi mpaka hivi leo hawaamini katika Kristo Yesu. Huko hapo watu wanapoenda kuhiji huko Israeli, ukisema habari za Yesu Kristo wanakupiga mawe, wanakutukana, wanakutemea mate. Huko ambao watu wanatoka hapa wanasema ni mji mtakatifu, wanaenda kuhiji. Bahati nzuri Yesu akamwambia mwanamke Msamaria, Mungu hataabudiwa tena Samaria wala kule Yerusalemu. Mungu ataabudiwa katika roho na kweli. Mungu hapatikani Israeli, anapatikana ndani ya mioyo ya watu wanaomwamini Mungu Yesu Kristo. Kijana huyu ambaye alikuwa kipofu tokea kuzaliwa kwake, baada ya kuponywa na Yesu Kristo aliulizwa maswali na walikuwa wanamshawishi aseme kwamba sio Yesu Kristo ndio aliyemponya. Na wakamwambia mtu huyu hawezi akawa amekuponya wewe, huyu ni mwenye dhambi. Akawaambia iwe ana dhambi iwe hana dhambi, mimi sielewi hilo. Ninachoelewa nilikuwa kipofu, sasa nimeponywa. Hana mazungumzo ya kuzungumza. Kuna namna ambayo Mungu anaweza kumtendea mtu kwenye maisha yake, mtu anakosa lugha. Hata walioshuhudia hapa leo, kuna namna kama umesikiza vizuri, hawana lugha ya kuzungumza. Kwa namna Mungu alivyofanya, hawana lugha, hawana hata nguvu ya kuzungumza. Yoyote anayeruhusu Mungu achukue nafasi katika jambo lolote lile, kuna namna akili ya mwanadamu na taratibu za mwanadamu woga zinakoma, alafu Mungu mwenyewe ana take over, anachukua nafasi. Katika Torati ya Musa, mwanamke ambaye yupo katika mwisho wa mwezi kwenye siku, ukisoma Mambo ya Walawi sura ya 12 yote na Mambo ya Walawi sura ya 15 kuanzia mstari wa 19 mpaka 33, utaona walikuwa hawaruhusiwi kuchangamana na watu, ilikuwa ni najisi mpaka ule mwisho wa mwezi unapoisha, zile taratibu za kina mama zinapoisha, wanajitenga na watu mbali ndani ya siku 7 baada ya kuisha, kisha ndio wanaruhusiwa kufanyaje? Kuchangamana na watu. Lakini yule mwanamke ambaye aliyeteseka sio kwa utaratibu wa kina mama wa mwisho wa mwezi, yeye aliteseka ndani ya miaka mingapi? 12. Non-stop. Biblia inasema aliuza vitu vyake na mali zake, kila kitu aliuza kwa ajili ya kutafuta wakunga, matabibu kushughulikia ile tatizo ndani yake. Na alikuwa ametengwa na ndugu, jamaa na marafiki, alikuwa anaishi kivyake. Kwa lugha rahisi, kwa taratibu za Kiyahudi, siku ambao angeonekana amechangamana na mtu yote yule angepigwa mawe. Maana ndivyo sheria inasema.
Ila aliposikia kwamba yuko Mnazareti anaponya watu, alisema nikiligusa tu pindo lake hakika mimi nitapona. Na alivunja sheria ya Kiyahudi, akaingia katikati ya kundi la watu. Marko sura ya 5 kuanzia mstari wa 25 pale. Akaingia katikati ya kundi la watu. Sikia kinachotokea. Yesu ambaye ndiye mponyaji alipogusa ile pindo la vazi, Yesu alihisi ndani yake kuna nguvu zimemtoka, kuna mtu ameligusa. Lakini wale wanafunzi wa Yesu Kristo na protokali yote ilikuwa tembea na Yesu Kristo na ile kusanyiko halikujua kwamba kuna mtu katikati alikuwa na najisi, lakini baada ya kumgusa Masihi hiyo najisi imemwacha na ameponywa papo kwa papo. Taratibu na sheria za kutochangamana ukiwa katika hali fulani kama Myahudi zilivunjika. Yesu mwenyewe alipomponya huyu kipofu ilikuwa ni siku ya Sabato, hairuhusiwi hata kumwekea mtu mkono wala kumwambia mtu ubarikiwe, hairuhusiwi. Yesu akamwambia kwamba mimi ndiye Bwana wa Sabato. Sabato sio siku, Sabato ni personality ya Yesu Kristo. Akafanya miujiza mengi siku ya Sabato, akiwamaanisha kwamba ile siku ya kupumzika, pumziko lenyewe ndio mimi. Akamwambia Paulo wa Korintho, mimi ndiye Yesu Kristo, ndiye Bwana wa Sabato, ndiyo pumziko letu. Nisikize vizuri. Amezungumza kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya pili kuanzia mstari wa kwanza na watano. Mtume Paulo ameandika nyaraka zake kwa kanisa la Korintho kwa mara ya kwanza kutembelea katika eneo la Wakorintho baada ya kukaa kule miezi 18, anawapa tahadhari, anawaambia imani yenu isiwe katika hekima za kibinadamu, bali imani yenu iwe katika nini? Katika nguvu za Mungu. Anawaambia enyi wa Korintho, imani zenu zisiwe katika hekima ya nani? Za wanadamu, bali imani zenu ziwe katika nguvu ya nani? Nguvu ya Mungu. Anamaanisha nini? Imani yangu ikiwa katika hekima za wanadamu, itakuwa ninaamini katika kile ambacho Kristo Yesu hajafanya kwa ajili yangu. Naamini nje ya kazi ya msalaba, nje ya kazi kamilifu ya kidhabihu Yesu Kristo alifanya. Hiyo ndio imani katika hekima za kibinadamu. Lakini imani yetu ikiwa katika nguvu ya Mungu, tutaamini katika kazi ya msalaba. Paulo huyu huyu anasema kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18, anasema tunapohubiri kazi ya msalaba, habari ya kazi ya msalaba, kufa, kuzikwa na kufufuka kwa Yesu Kristo, anasema ni upuuzi kwa hao wengine wasiomwamini Yesu Kristo, lakini kwa sisi tunayemwamini Yesu Kristo, kwetu ni nguvu. Ushuhuda wa habari ya kazi ya msalaba ni upuuzi kwa watu ambao wamwamini Yesu Kristo, lakini kwa wale wanaomwamini ni nguvu ya Mungu. Ndio maana akawaambia kanisa la Korintho kwamba tumaini lenu lisiwe katika hekima za wanadamu, sio kile ushawishi wa kibinadamu cha kuwamotivate watu na kuwapasha watu na kuwapa watu hali ya matumaini. Tunapohubiri kazi ya msalaba, injili ya kufa, kuzikwa na kufufuka kwa Yesu Kristo, ndani ya hiyo injili kuna nguvu inaweza kuokoa. Paulo anaandikia kwa Warumi, kanisa la Warumi, kwenye Warumi sura ya kwanza mstari wa 16, anasema injili ni nini? Injili ni uweza uletao wokovu. Yeyote anayesikia injili ya Yesu Kristo, ndani anachokisikia, maana imani, Warumi sura ya 10 mstari wa 17 anasema imani ndio kufanyaje? Kwa kusikia. Kwa hiyo yeyote anayesikia injili, kazi ya msalaba, ndani ya hiyo injili kuna uweza wenye nguvu ya kumbadilisha mtu katika hali ya kutokuamini, katika hali ya giza, kumleta katika nuru, kumuhamisha na kumpa tumaini. Nguvu ya uponyaji ipo ndani ya injili, kile Kristo alichofanya, tumaini la kweli, furaha ya kweli, nguvu ya kuongezeka. Chochote tunachokiomba kipo ndani ya kazi ya nini? Kazi ya msalaba. Tukimtazama yeye, tukimwamini yeye na kumtii yeye, tutaona udhihirisho wa nguvu ya Mungu